Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake Instagram. Bwana Tanasha Donna Oketch ameweza kupost hapa video mbalimbali zinazomuonesha akiwa katika muonekano fulani hivi mzuri kwelikweli. Sasa hivi Tanasha inavyoonekana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, anavaa nguo fulani hivi safi mno. Unaona bwana, anavaa nguo fulani hivi safi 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 sana. Hapa naona alikuwa kwenye gari hapa, sijui alikuwa anaelekea wapi kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tanasha Donna Oketch, safari inaonekana ni nyingi kweli kweli. Why? Hapa naona akaja tu akamtagi huyo rafiki yake, akaja akasema my girl Lynn, anasema missed your fun cute self. Missed your fun cute self. Akamwekea pale emoji ya love. Okay. Lakini hapa Tanasha Donna Oketch kaposti video zake safi katika muonekano mzuri katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tanasha inavyoonekana ni kwamba moyo wake, maisha yake amekabidhi sana kwa Mwenyezi Mungu, na naamini sana kwamba Mwenyezi Mungu Bwana, ukishamwamini kila kitu kinakuwa ni safe kwako. Yaani hakuna kitu ambacho kitaenda wrong, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Cha msingi ni kumtegemea Mungu na kumkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yako yote. Hasa katika kipindi hiki cha Ramadhani umkabidhi Mwenyezi Mungu, omba akusamehe pale ambapo ulijikwaa ukamkosea na nini, atakusamehe, maisha mengine ataendelea. So nadhani tuangalie jamani hapo video ambazo Tanasha Donna Oketch kaweza kuziposti, alafu nataka nikusogezee pia jumbe mbalimbali ambazo Tanasha Donna Oketch mpaka sasa hivi bado zipo, aliweza kuziandika siku ya jana, jumbe za kuonesha kwamba bwana siku hizi yupo karibu sana na Mwenyezi Mungu, yupo karibu sana na Mwenyezi Mungu. Na Tanasha pia inavyoonekana ni kwamba hataki kabisa kuishi maisha ya bila kumtegemea Mwenyezi Mungu, au sio? Ya, kwa sababu anaamini sana katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Anaamini bwana, ukimtegemea Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa safi, hata wale maadui ambao wanakuombea mabaya wanakuwa hawafanikiwi. Tuangalie jamani hapo video.
Cannot stop like giggling. Like I feel so weird. You feel like you're like sitting. Cannot stop like giggling. Like I feel so weird. You feel like you're like sitting.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kumuona hapo Tanasha Donna Oketch jinsi ambavyo sasa hivi alivyo, mavazi yake jinsi ambavyo anavaa ya kushwali kabisa, japokuwa watu wanamkosoa pia kwamba anabidi au anafunika nywele bwana, sio anaacha nywele zake wazi kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu pia haifai, anakuwa ni kama vile bado yuko uchi, au sio? Ya, takiwa ajistiri, aweke kitambaa kichwani, hayo mawigiwigi hayo ayatoe, kwa sababu mavitu ya bandia bandia pia kwenye Uislamu hayatakiwi. Makucha bandia, manywele bandia hayo hayatakiwi. Kuwa natural, tengeneza mwili wako uwe safi, lakini pia vaa vizuri kwa kujistiri, hapo kila kitu kitakuwa ni shwari kabisa. Ujumbe ambao wa kwanza akaweza kuandika Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Instagram ni huu, ambapo anasema dua ndo silaha yenye nguvu kwa wale watu wanaoamini. Unaona bwana, ujumbe wake wa kwanza ndo huo, anasema dua ni moja ya silaha yenye nguvu sana kwa wale watu ambao wanaamini au ni waamini. Lakini pia akaja akaandika huu ujumbe kwamba usipumbazwe kwa kufikiri kwamba mafanikio ya kidunia, raha, starehe mbalimbali ambazo ziko hapa duniani ndo wewe eti ni mbarikiwa sana kuliko wengine. Usipumbazwe na mafanikio ya duniani ukahisi kwamba wewe ndo mtu ambaye umebarikiwa sana kuliko wengine. Akaendelea kwa kusema kwamba sometimes Mungu huwabariki watu kwa vitu mbalimbali vya dunia kama adhabu. Kwamba sometimes Mungu huwabariki watu mbalimbali au huwapatia watu mbalimbali vitu vya duniani katika maisha yao kama adhabu na sio baraka. Anasema sometimes wale ombaomba ambao wako mtaani huko ambao hawana chochote kwa jina lao, unaona bwana kwamba bwana anamiliki hiki na hiki na hiki na hiki, hawana chochote, nothing they have. Anasema hao unaweza ukakuta ndo wenye baraka nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu kuliko mamilionea hawa ambao wameweza kupatiwa vitu mbalimbali hapa duniani huko ahera. Unaona bwana kwamba wale ombaomba ambao unawaona wako huko mtaani ambao hawana kitu chochote hapa duniani ambacho kipo kwa jina lao, unaweza ukakuta hao ndo wanapewa baraka au wana baraka nyingi sana huko ahera kuliko hao mamilionea ambao wako hapa duniani. Kwa hiyo sometimes Mungu humpatia mtu mali, si tu kwamba eti ni baraka, hapana, Mungu anampatia kama punishment yake. Anaendelea kwa kusema kwamba katika hii dunia kwamba hii dunia sio ya kwetu. Anasema sote sisi ni kama wasafiri tu, kila kitu ambacho kipo hapa duniani ni temporary, yani si cha kudumu. Anasema fikiria hilo kila siku, hiyo itakufanya uwe mtu humble kwa kila mtu. Noma sana, nimekubali. Moja kati ya ujumbe makini, ujumbe mrefu lakini uko safi. Anawakumbusha watu kwamba msibweteke na raha, pesa, starehe za hapa duniani. Mungu anaweza akakupatia hivyo vitu kama adhabu. Unaweza kukuta yule mtu ambaye ni ombaomba huko mtaani ndo kesho na kesho kutwa kwa Mwenyezi Mungu ana baraka tele kuliko hawa ambao walikuwa na mali hapa duniani. Jumbe mmoja makini mno, makini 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 sana. Lakini pia hapa kuna ujumbe tena mwingine hapa, akaja akasema kwamba kuna ka ujumbe hapo anasema kwamba hauwezi ukamdhuru mtu ambaye kwamba hauwezi ukamdhuru kwa njia yoyote mtu ambaye tayari ana rindwa na Mwenyezi Mungu. Naona bwana. So hiyo ni anasema kwamba ni salati na dua, kwamba analindwa na Mwenyezi Mungu, salati pamoja na dua. Okay, so huyu hapa Tanasha anaendelea kwa kusema hivyo kwamba huwezi ukamdhuru kwa namna yoyote ile mtu ambaye analindwa na Mwenyezi Mungu, analindwa na salati pamoja na dua mbalimbali ambazo anazifanya. Alafu hapa akaweka hashtag RAMADHAN Karim. Naona bwana, ni ujumbe ambao pia Tanasha Donna Oketch ameweza kuandika. Tanasha amekuwa ni mtu humble sana. Kila siku nakuwa mimi nafuatilia sana kwenye akaunti yake, namkuta ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli amewekeza sana nguvu nyingi kwa Mwenyezi Mungu. Yaani licha kufanya mambo mbalimbali, lakini bado inavyoonekana ni kwamba anamtumikia sana Mwenyezi Mungu. Ni mtu wa kuswali sana, ndio maana kila siku anakuwa anaandika sana maujumbe mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Watu wamkumbuke Mwenyezi Mungu. Na nadhani hii pia kesho na kesho kutwa huko mbele ya safari unaweza kukuta tayari kuna fungu lake kwamba Bwana alijitahidi kwa namna moja au nyingine kuwaambia watu, kuwakumbusha watu kuhusu Mwenyezi Mungu kupitia akaunti yake ya Instagram na mitandao mingine za kijamii ambazo anazitumia, kwamba bwana, mimi nilikuwa superstar, watu wengi walikuwa wananifuatilia, lakini pia kupitia mimi watu walimfahamu na kumwamini Mungu. Hapa kaja pia akasema kwamba huyo rafiki mmoja niliye naye najihisi niko salama, lakini pia najihisi niko huru sana kumwambia chochote. Akasema thank you, asante mno kwa kuwa karibu yangu siku zote. Kwamba bwana, si lazima uwe na grupu kubwa la marafiki. Hapo eti ndipo utakuwa labda na nini na nini utakuwa no, unaweza kuwa na rafiki yako mmoja tu ambaye unakuwa huru, unakuwa fresh kumwambia chochote kile ambacho moyo wako unakuwa umekumbwa nacho. Moja kati ya jumbe ambazo pia akaweza kuziandika mwanadada Tanasha Donna Oketch. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.